Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba kwa sasa watakwenda kufanya usajili, ambapo usajili huu utakwenda kuishutua mioyo ya wapenzi wengi wapenda soka katika nchi ya Tanzania, bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa sababu Simba Sports Club chini ya kocha Pablo Franco Martin wamepanga kufanya usajili ambao utakuwa ni makini kuweza kurudisha heshima ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo Simba hapo nyuma ilikuwa ikisifika kwa kucheza soka biriani. Kwa sasa Simba wanacheza pira tiki taka. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wamepoteza ile heshima yao. Kwa hiyo katika dirisha dogo la usajili kocha Pablo Franco Martin ameweza kupewa nafasi ya kwenda kuwasajili wachezaji ambao wanaona watakwenda kufiti ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Sasa siku ya leo tunakwenda kukupa za ndani kabisa kuhusiana na Simba kumsajili kiungo machachari kutokea katika nchi ya Misri ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa katika nchi ya Greece. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Amr Warda ambaye kwa sasa anacheza katika klabu cha Anorthosis Famagusta, ambapo klabu hii tunaona Amr Warda na klabu hii mkataba wake unaelekea ukingoni katika dirisha hili dogo la usajili. Na ukiangalia mchezaji huyu hapati nafasi mara kwa mara katika kikosi cha Anorthosis Famagusta. Ifahamike Amr Warda ni raia wa Misri, ana umri wa miaka 28, ana urefu wa sentimita 180 na ifahamike ana uwezo wa kucheza kama striker, yani mfungaji. Amr Warda ana uwezo wa kucheza kama right winger, yani winga wa kulia. Amr Warda ana uwezo wa kucheza left winger, ana uwezo wa kucheza attacking midfielder, kwa maana kwamba Amr Warda ni kiungo ambaye amekamilika. Ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji, ana uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto, ana uwezo wa kucheza kama namba 10 mchezeshaji. Amr Warda ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia. Kwa hiyo ni kiungo wa Kimisri ambaye amekamilika. Mpaka sasa tunavyoongea, Amr Warda ameitwa katika timu ya taifa ya Misri na amecheza michezo 10. Katika michezo 10 ambayo Amr Warda ameitwa katika timu ya taifa ya Misri, basi ifahamike Amr Warda amefanikiwa kufunga mabao matatu na ametengeneza pasi nyingi za mabao. Ifahamike mchezaji huyu ana uzoefu na soka la Kiafrika kwa sababu alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Al Ittihad Alexandria, ambapo klabu hii ipo katika nchi ya Misri. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike Amr Warda ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, ameshawahi kucheza PAOK iliyopo huko Greece. Mara baada ya kumalizana na PAOK akajiunga na Anorthosis Famagusta. Kwa sasa ifahamike kocha Pablo Franco Martin ameweza kulipendekeza jina la mchezaji Amr Warda akiamini kwamba mchezaji huyu atakuwa sehemu ya wachezaji ambao watafiti katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia mkataba wake yeye pamoja na kikosi cha timu cha Anorthosis Famagusta unaelekea ukingoni katika dirisha hili dogo, na amesema kwamba mara baada ya kumaliza mkataba wake anataka kurudi kucheza soka la kulipwa barani Afrika, kwa sababu akiamini Afrika ndiyo bara ambalo analipenda. Kwa hiyo kwa sasa yu tayari kurejea katika bara la Afrika, na Simba Sports Club wameonyesha nia ya kumsajili kiungo huyu machachari. Amr Warda ameweza kukiri na kusema kwamba anaipenda klabu ya soka ya Simba, iwapo atamsajili basi atakuwa tayari kuwapa mataji, kwa sababu ukiangalia atakwenda kujituma pamoja na washambuliaji wa Simba ambao wapo ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba. Kwa hiyo watakwenda kufanya kitu na kuifanya Simba kurudisha heshima ambayo imepotea katika kikosi cha Simba. Na Simba wameamua kujikita katika swala la kumsajili Amr Warda mara juhudi za mchezaji Clatous Chama kugonga mamba. Ifahamike kocha wa kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, ambapo ndipo anapocheza mchezaji Clatous Chota Chama, Florent Ibenge ameweza kusema kwamba kwa sasa Chama hatouzwa ndani ya kikosi cha RS Berkane, kwamba bado ana mpango naye, na kwa sasa bado Chama ni mchezaji mzuri ambaye hajampa nafasi, lakini anaendelea kuadapti mazingira ya Morocco taratibu. Kwa hiyo pale atakapokuwa fiti kumtumia, basi utaona Chama akiingia moja kwa moja katika first 11 ya Florent Ibenge. Na Chama mwenyewe vile vile ameweza kukanusha taarifa za kurejea katika kikosi cha Simba na kusema kwamba kwa sasa ana maisha na klabu ya soka ya RS Berkane. Kwa hiyo hatozungumza kwa sababu bado ana mkataba mrefu na klabu hiyo, ana mkataba wa miaka 3, ndiyo kwanza amecheza miezi michache. Kwa hiyo mara baada ya Simba kuzisikia taarifa hizo, wakaamua kugeuzia macho kwa kiungo machachari kutoka katika nchi ya Misri Amr Warda na kuamini kwamba Amr Warda atakuja kuadapti mazingira ya Kitanzania mapema kwa sababu alishia kucheza soka la kulipwa Afrika. Vile vile Amr Warda katika kuhangaika hangaika kwake tayari ashavitumikia vilabu vigumu kama PAOK, Volos, vyote viko kule nchini Uturuki na vipo katika nchi ya Ugiriki. Vile vile amecheza kwa sasa yuko Anorthosis na Anorthosis, anakwenda kumaliza mkataba wake. Kwa hiyo kupitia kwa Amr Warda yu tayari kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Vile vile ujio wa Amr Warda unamleta pamoja na mshambuliaji mwingine kutokea katika nchi ya Zambia, Moses Phiri. Kwa upande mwingine Simba ndio hivyo wanafungua usajili kwa kumleta kiungo machachari kutokea katika nchi ya Misri, Amr Warda. E bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na Simba kuamua kutaka kumsajili Amr Warda. Kwa upande wako unaamini mchezaji huyu atakuja kukava nafasi ya Chama ambayo kwa sasa ndiyo pengo kubwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.